Kutoka kaunti nambari 6 turejee hapa kaunti namba 47 ambapo msafara wa M-PESA sokoni umeingia siku yake ya pili hii leo, wakazi wa Kambu na Ruiru wakipata fursa ya kufaidika na uhondo wa msafara huo. Kando na msafara wa Safaricom inaendesha mafunzo kwa wafanyabiashara kuhusu jinsi ya kujinyanyua kiuchumi. Naam.
Asante sana Babu, bila shaka pokea salamu za watu wa Banana kutoka kaunti ya Kiambu. Hapa ujumbe ni M-PESA sokoni. Kumbuka kwamba msafara huu wa leo ulianzia Kiambu mjini na kwa sasa uko katika soko la Banana kueneza tu shamra shamra za miaka 18 ya huduma za M-PESA humu nchini. Kumbuka ni huduma ambazo zimeweza kubadilisha kabisa maisha ya Wakenya, jinsi wanavyotumia fedha kwenye simu na kufanya miamala ya rununu. Kumbuka tu shughuli hiyo imebadilisha kila kitu kabisa, na wakazi wa eneo hili wako na furaha kweli kweli kupokea msafara huu. Wamepata zawadi, wamepata muda wa maongezi. Kuna mwanadada hapa ameweza kujishindia zawadi kubwa zaidi kwenye mchezo wa M-PESA ama Box Babu, na bila shaka nitaongea tu na wao. Nimekuambia wamekusalimia, lakini tuko na wao hapa mashinani. Karibu tu unieleze kwa majina, unaitwa nani na unafanya nini hapa Banana?
Kwa majina anaitwa Harun Mwaura Muigai ama anajulikana kama Iceman. Hiyo ndo kazi yangu ya ice cream huku Banana, na nimefurahia kwa Safaricom kwa kukuja Banana kwa sababu tumepata ujumbe ambao tumefurahia sana. Sasa kama mimi nimechukua pochi la biashara kwa sababu watu wanafanya reverse, watu wana reverse sana, wanakuwekea send money, mkisha wachana na wao wanafanya reverse. Lakini hii pochi la biashara hakuna reverse, inasaidia sana. Na hii pochi la biashara iko na saving, inatusevia sana. Kama mimi sasa nimechukua pochi na niko na till, niko na buy goods, na nimeona imenisaidia sana kwa sababu hakuna pesa inapotea, pesa yote napata, nanunua stock nayo, na hii pochi iko sawa. Na Safaricom tumefurahia sana kwa kukuja huku Banana.
Asante sana. Bila shaka huyo ni mchuuzi hapa Banana, amekueleza jinsi amefaidika na pochi la biashara. Kutoka Safaricom, Bwana Mutisia, tueleze msafara umepokelewa vipi katika kaunti hii ya Kiambu, katika ukanda pana wa Nairobi?
This is the second day of M-PESA at 18 celebrations, Nairobi edition. It's been exciting interacting with our customers. Yesterday, we closed our caravan at Wangige. Today, we kicked off the session at Kiambu. We are here now at Banana, where we have just launched one of our franchise outlets, where as Safaricom, we have decided to bring our services closer to our customers, just to make sure that our customers are not walking long distances looking for our services. In addition to that, we have been interacting with our customers, exciting them, rewarding them, saying thank you very much for staying with M-PESA for the last 18 years. Over and above that, we are educating our customers, our merchants, our M-PESA agents, on things to do with fraud, data privacy, and over and above that, also educating them on different products from Safaricom, like Fuliza, La Biashara, Taasi, Till Loan, Taasi, Pochi Loan, among other products. So we continue calling upon Kenyans to be on the lookout as we continue celebrating you traversing across the Nairobi region. Tomorrow we'll be heading to Machakos, Kajiado County, kicking off from Mlolongo all the way to close at Kajiado. Thank you very much.
Asante sana. Bila shaka Babu, kumbuka kwa siku 27 msafara huu umekuwa barabarani kukutana na wateja wa Safaricom kusherehekea mafanikio ya M-PESA. Kumbuka kwamba msafara huu umetua katika vituo zaidi ya 130 kukutana tu na wateja wa kampuni hii ya Safaricom. Na kutoka hapa msafara unaelekea Ruiru, na wakazi wa Ruiru bila shaka mazuri yako njiani yanakuja. Babu.
Asante Shitera kutoka Banana, Kiambu. Tukirejea hapa Nairobi, mimi napata fursa.